Yeah, how are you, East Africa? How are you, Kenya, Uganda? How are you, Rwanda, Burundi, and Southern Sudan? I'm here to teach you Swahili, and the sort of Swahili I'm going to teach you online is the Tanzanian Swahili. Now, I know that Swahili is spoken all over the East Africa, but notably in Tanzania. And I'm talking to you while I'm in Dar es Salaam, which is a business town, business city in Tanzania. Here, Swahili is a predominant language and is well spoken when you compare to other parts of the East Africa. We are teaching online. Our center is called Rasi Simba English School. We are located in Dar es Salaam, in Mawasiliano. And at any time you'll call us on this number, which are written here, +255 750 149 280. Call us on this line and we'll respond to you. We'll send you lesson. We'll be having direct conversations and exercises, and we'll having online class, which will join whosoever in Uganda, in Congo. Will just come on one platforms and we'll have discussions and exercises. And I assure you that within 3 months, in the course of 3 months, we'll be okay with fluent Swahili. Swahili is a business language now because Tanzania is located at the center of business, whereby we coordinate countries like Rwanda, Burundi, Congo through our harbor, which also connects southern countries like Zambia, Malawi, and okay, now this is a place where all are invited to come and do business, but as well as learning Swahili. Mostly, and that is the best, is that we do it online. We don't invite you to come here because it's very far. But for those who are in Dar es Salaam or are already in Tanzania, can just attend here in our classes. Might say that I do not only teach Swahili, but I also teach Chinese and French. So for those who are in Uganda and Kenya who are not speaking Swahili, will learn Swahili through the use of English. And for those who are in Congo, will learn Swahili through the use of French. But I assure you that within no time, we all will be in one level of speaking Swahili. May I start? I start with this introduction, which is just mentioning of a name. If you want to introduce yourself, preferably telling your name, who are you? You just say, my name is someone. In Swahili we say, jina langu ni Ndugu Manyala. Jina langu ni Ndugu Manyala. My name is Mr. Manyala. Or alternatively, you can say, ninaitwa Ndugu Manyala. Ninaitwa Ndugu Manyala. I'm called Mr. Manyala. But in Chinese, you can say, 我叫 Manyala 先生。我叫 Manyala 先生。我叫，叫, to be called, to be called, 叫，我, I. Now, in Chinese, we have two writings. We have the so-called pinyin, which is simply using English characters, and it has sounds which enables a foreigner who's learning Chinese to be able to pronounce Chinese, because Chinese is a language of sounds. But we have also Hanzi, which are Chinese characters. These Hanzi, they are numerous.
They're like pictures which portrays sounds, and there are many. There are more than 5,000. Now you'll ask me, how will I be able to learn those characters if they are more than 5,000? These characters are funny drawings, and they're very interesting. So once you start learning Chinese, though we shall start with pinyin, which is very simple for you, but you, I know, will come to be interested much to be learning in Hanzi, because Hanzi are very interesting and they're very funny. So you'll enjoy much reading them and practicing them, and they're very nice, actually, characters. Now, welcome to Learn Chinese Online. We do this in this center, but we also have a French for those who want learn Swahili through French. When I introduce myself in French, for example, I'm telling you my name is someone, I say, Je m'appelle Monsieur Manyala. Je m'appelle Monsieur Manyala. This word, je m'appelle, that here are three words, but they look like two words. Okay, there is m'appelle. Here in m'appelle, there are two words. There is me and appel. Now they're joined together. It means I myself called. I myself call. It's like I'm calling myself. Je m'appelle. It's like I calling myself. I calling myself Mr. Manyala. Je m'appelle Monsieur Manyala. Okay, one thing I find that I'm much absorbed in, obsessed in English speaking, while I told you that I'm a Swahili teacher. Now may I switch to Swahili? Karibuni ndugu zangu wa Afrika ya Mashariki, tujifunze Kiswahili. Nchi ya Tanzania ni nchi ambayo kwa kweli Kiswahili ndio haswa kimeweka mizizi yake hapa, na Kiswahili hiki ambacho tunaenda kujifunza ni Kiswahili ambacho kitakusaidia wewe ulioko Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na kwingineko, watu wa Kongo, muweze kuwa mnakuja Tanzania kwa urahisi sana kufanya biashara na watu wa Tanzania, kwa sababu sisi kama unavyojua sisi ni watu wapole sana na watu ambao tunapenda sana watu. Lakini hauna haja ya kuja mpaka hapa kituoni kama uko Kongo kwa mfano, au uko Uganda kwa mfano, uko ni mbali. Unachoweza kufanya wewe unanipigia tu simu au unaniandikia message kwa WhatsApp katika namba hizi 0 ama jumlisha 255 750 149 na 280. Alafu mimi au mwalimu mwingine atakufundisha. Mimi au mwalimu mwingine, kwa sababu kituo chetu cha Rasi Simba tuna walimu wengi. Kwa hiyo tutakufundisha Kiswahili katika WhatsApp. Utapata masomo yako, tutakutumia masomo, tutakutumia mazoezi, tutakuunganisha vile vile katika darasa la online ambapo wewe na tunaita jukwaa la online, platform ya online, ambapo wewe na kadhaa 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 walioko Kongo, walioko Uganda, walioko Rwanda, tunakuja wote kwa pamoja katika darasa hilo la Kiswahili. Kiswahili ni lugha moja ambayo ni nzuri sana, ni lugha nyepesi sana kujifunza na kuandika ni kwepesi sana. Huwezi ukalinganisha na kama kuandika Kifaransa au Kichina au Kiingereza. Kwa hiyo usione hofu. Karibuni sana ndugu zangu mlioko Kenya, mlioko Uganda, mlioko Sudani, mlioko Kongo, mlioko Zambia, mlioko Malawi na hata Msumbiji. Karibuni sana katika darasa letu la online. Asanteni. Naomba kabla ya yote kumbuka kitu kimoja, hebu subscribe, kwa sababu kuna mambo fulani nitakuwa nakuletea ambayo ni ya kwa ajili ya kukuelimisha na ni bure kabisa. Kwa hiyo utakuwa unajifunza saa zingine bure kabisa, kama hautataka darasa maalum. Kama hautataka darasa maalum, basi kuna vitu utavipata bure. Naomba subscribe na ushare. Subscribe alafu share. Subscribe na share. Karibuni sana, karibuni Tanzania, nchi ya amani. Asanteni.